Mama ya huyu mtoto ni mgonjwa ushago, hana uwezo. Alikuwa kwa mkono ya mjomba wake hapa.
Kama mtoto wa shule.
Mr. Speaker, unaweza leta mzaa kwa maisha ya huyu mtoto kwa sababu ya kutoa 100 ama ya kutoa 500. But the only thing we need to focus on, we come together as a family, we look for a permanent solution. Ya kusa, ama a long-term solution. And how can we do it? It is just amongst ourselves. Mr. Speaker, unaweza furahia sana kuchangia mtoto 100 sababu you need fame in this ground. I know some of you need fame through him. Me, I know. I know some people want to advance their political advancement through him. I know. But what is the long-term solution ya huyu kijana? So mimi nilikuwa ninaomba hivi. Mimi nilikuwa ninaomba hivi. Sisi kama wanabunge, mimi solution yangu nakuwa nasema hivi ndugu yangu. Na mungenipatia tu muda kidogo, mnisikie tu solution yangu ni nini? Solution yangu mimi naomba hivi.
Bwana wewe.
Bwana, mimi nitakosana na wewe vibaya sana.
Fabrice.
Mr. Songa Songa, mimi ningeomba hivi. Umeshika mkono wa ndugu yetu. Usishike tu mkono yake hapa kwa bunge. Tushike mkono yake tukiendelea mbele. So ombi langu ni hili wa bunge. Let us come up with a method. Na sisi kama wanabunge hapa, tuko na network ya wanasiasa. Tusitumie tu wanasiasa kwenda kuchukua kupeleka kwa tumbo yetu na tusahau kijana kama huyu. In most cases tunaenda kuchukua tumbo yetu, lakini there is
Bwana Nuru, nini mbaya?
Okanga. Okanga, don't showcase me your stupidity, Mr. Okanga. Don't show me your stupidity, Mr. Okanga. Mr. Okanga, Okanga usionyeshe ujinga yako ndugu yangu.
Tulikuwa tunachanga pesa.
Okanga usionyeshe ujinga yako. Mimi usionyeshe ujinga yako.
Yeye amekataa kuchanga. Bwana kuna
Wacha niongee.
Anaongea nini kuharibu?
Hapana, hapana.
Kila kitu anapiganga tu.
Okanga, usiende hiyo njia.
Mimi sipingi, mimi am putting you on the right track.
Usiende njia ya kuweka hapa.
Mr. Speaker, Mr. Speaker, tumekanga hapa hata Songa Songa huyu ndugu yangu ambaye kuna huyu kijana. Hata tunaweza ongea na wanasiasa wengine tusaidie huyu kijana permanently, Mr. Speaker.
Mnaweza.
Those are the places where mwanasiasa anaweza saidia. Unasikia? So Okanga hawezi kunipigia kelele. Aniheshimu tu sababu yeye pia akiongea na umheshimu wingi. So Mr. Speaker, mimi Songa Songa na marafiki zako wengine hapa ambao tunajifanya tunajua mwanasiasa, Mr. Speaker, tushikane mkono, tutafutie huyu kijana a permanent solution. Ila siku moja kitoka kwa hii bunge atafurahia, tutapia tutasemea Mungu asante Mr. Speaker. Na hii kelele ya kupata opportunity ya kupata political advantage kwa hii bunge through vulnerable people like this, God will one day curse you. I am telling you the truth.
Toa pesa watu na laani haina maana.
Nakwambia ukweli. So the only thing mnasema sitoi pesa. Wacha tuitoe pesa yangu saa hii.
Wasaidie kijana.
Okanga, natoa 500 yangu hapa saa hii.
Mimi nimetoa yangu kitambo. Hapo sawa. Alafu mimi nataka kuongea. Sasa tuko na 10,000.
So Mr. Speaker, asikatai mmefanya kazi mzuri Okanga. Sikatai umefanya ni mbaya. Nasema tu, can you look for a permanent solution or a long-term solution? That is my argument, Mr. Speaker. Because hii 10,000, Mr. Speaker, italipa nini na nini? Tulifanya, unajua, unaweza sema tu 10,000. Unajua school fee ni nini? School fee si 10,000. Get 500, get 500. Shilingi 10,000 si school fee. Alafu nataka kuacha Songa Songa na huyu mtoto na 10,000. You are lying, my friend. Na mama yake si ni mgonjwa, nenda kulipa hiyo the remaining amount. Si Songa Songa ameniambia. Bwana.
Sawa sawa, order, order, order. Wewe Ken.
Songa Songa, umeweka 50 bob.
Ken. Songa Songa. Walikuwa amesema 500, wewe ukaandika 50 bob. Umeandika 50 bob. Songa Songa kuja usaidiana hapo.
50 bob itakatwa ya kutoa ya kutuma.
Wewe simama pale. Wewe. Ken.
Mnasema wanabunge hapa.
Order, order, order. Kalia kaka pale bwana. Acha hiyo kelele siasa hapo.
Juu hata ukipeleka kwa mheshimiwa nyinyi mmefanya nini?
Wewe. Deno, kaa chini bwana. Wasiwasi ni ya nini?
Mheshimiwa, sisi tumefika mahali fulani, unaweza tusaidie
Nangojea dakika zako bado dakika 5, dakika 10 uishe. So Ken, before tuende mtu mwingine aongee kwa siasa, kuna kitu ulikuwa unataka kusema hapo.
Order, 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 order.
Mr. Speaker, niko na issue, Mr. Speaker.
Order, order, order. Obiero kidogo, wacha niongee kidogo.
Wacha tu niseme hii
Kidogo, wacha nimalize.
Wacha niseme hii Ken. Mimi naomba hivi wanabunge, kabla tu remit our final contribution kwa huyu mtoto, ningeomba songa songa, huyu mtoto alikuja kutembelea anko yake, tujaribu juu chini, tutafute anko yake pia tukae naye chini, sababu mnaweza dhani huyu mtoto, yes, that is the truth. Wacha nikwambie, wacheni niwaambie leo, nataka kusema hii bila kupingwa, nataka kusema mnaweza ongoja bwana, wacha nikwambie, wacha niwaambie my friend, I am telling you from experience. I am telling you from experience. Tulia tu, tulia tu niwaeleze. Tuache kelele. Tuache kelele. Kelele tuache. Nani? Tuache kelele. Mimi naomba hivi. Mimi naomba hivi. Ili tupate ukweli ya huyu mtoto. Kabisa tupate ukweli ya huyu mtoto. Alikuja kutembelea mtu. Tugundue mtoto anatuambia ukweli. Lazima tu reach the uncle as well. Because he can also lie. How do you believe whatever he says is the truth? Hawa watoto pia wako na uongo yao, anaweza danganyia anko yake na kumbe yeye ndio muongo. Let us not give him ati tumpatie credit 100%. Anaweza kuwa anasema ukweli, tukatai, lakini at the same time tutafute anko yake atukonfirmie kuwa huyu mtoto chenye amesema ni nini, ni ukweli, so that as we release him, we release him with the whole truth.
Wewe nani? Tunyamazeni. Wewe tufanye hivi wewe. Ubayeni moja wewe. Wewe Ken kidogo, kidogo. Nasema hivi wewe ndugu yangu wewe. Wewe nyamaza, wewe nyamaza. Wewe tufanye hivi, mimi sitaki kelele mingi. Wewe nyamazeni. Kitu Obiero pia amefanya, amesema si mbaya. Wewe nyamaza. Nasema hivi baba. Uko na unajua namba yangu?
Haya, order. Order, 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 order. Obiero, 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 Obiero. Ukiongea hapa nilikuwa nimenyamaza. Haya, order, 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 order. Nataka kuongea. Oya, nataka kuongea hapo. Oya, nyamaza kidogo. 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 Order, order, oya buda. Nyamaza hapo. Oya, nyamazeni hapo.
Ambia wewe unapiganga watu.
Oya buda, nataka kuongea. Okoth, nataka kuongea. Haya, pigeni kelele kwanza. Haya, mumemaliza? Haya, nyamazeni niongee. Order, order. Pigeni kelele kwanza. Haya, nyamazeni sasa niongee. Haya, point number 1. Huyu kijana alipokuja hapa, mimi ndio nilianza hii maneno yake kwa wale wenye walikuwa. Kuna ile pesa yenye tulimchangia hiyo siku na kuna zile pesa zenye Songa Songa pia alikuwa amesanya kwa simu. Sasa hivi tunataka kupiga hesabu ya huyu kijana yote, tujue pesa yake ni ngapi. Yenye huyu kijana hata akienda nyumbani, tutaenda tumnunulie vitabu pale, aende na vitabu. Na pia juu ametoka Nairobi na Nairobi ni jina kubwa my friend, tusidanganyane. Kwa hiyo shopping yake Songa Songa, chukua kitu kama sabuni, chukua kitu kama mafuta ya kupika na kitu kama sukari, weka hapo ndani. Kwa sababu huyu kijana anaenda kwa mzazi na mzazi wake pia ni mgonjwa. But nani nyamaza, sakange nikiongea unapiga kelele. But mnasikia point yangu? Oya nani? Kuja uongee ndio niongee wewe. But mnaona kitu yenye Obiero anasema? Unaona kitu yenye Obiero amesema? Kuna watu wengi. Oya nani? Mimi napiganga watu. Unaongea hapo na naongea. Haya, nasema hivi. Nimesema but Mr. Speaker, tuwache uongo. Kwa hii bunge kuna watu wa kitambo kwa hii bunge na kuna watu wa juzi juzi, ndio watu wenye wanapiga kelele wakisikia mambo ya masomo ya mtoto. Ambia members ya kwamba saa hii hii bunge la Mwananchi Jacaranda iko na watoto wangapi?
Ambaye tunasomesha na wako shule na wazazi wao wako na wajuangi hao watoto wanasoma wapi. Parents Day ni sisi ndio tunatumwanga tunaenda.
Si ndio?
Obiero hujui?
Kwani
Obiero kuja.
mmoja ako Bungoma. Kenya ako sawa.
Haya, order, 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 order.
Kenya ako sawa.
Order. Oh, nilikuwa nafikiri oya nani nyamazeni. Oya nyamazeni. Obiero, Obiero please nipe time. Obiero nipe heshima vile wanga na makupea. Okay, nasema hivi. Nilikuwa nafikiri umejua Obiero akaangi hapo sana sana. Obiero anakaanga huku nje nje. Nataka niambie Obiero. Hii ni information kutoka kwako. Hii bunge la Mwananchi Jacaranda inasomesha watoto wangapi? Na Nick President ndio mzazi.
Yes.
For your information. For your information.
Moi Girls Bungoma.
Moi Girls Bungoma na mimi ndo naenda ka parent day. Yes.
Kwa hii bunge.
Wewe hujui. So nataka kusema hivi, oya oya, order order order. Umejua Obiero, unaweza jifanya unaongea mbele ya watu ujifikirie wewe ni mwerevu sana. Na mahali werevu yako inafika ndio ya mtu inachukulia ikienda mbele. Kwa hivyo nasema hivi. Nasema hivi. Hii bunge order, oya kimbi kimbi. Simu nipe time yao. Okay, nasema hivi, hii bunge iko na watoto wangapi? Wanasoma Moi Girls Kakamega. Na sisi ndio huwa tunaenda kama wazazi. Unasikia? Na wenye wanasomesha hao watoto ni watu wa diaspora. Na hiyo usaidizi tulitoa hapa. The same same watoto kidogo kidogo.